Sasa habari yako?
Poa. Nzuri.
Si tunatembea tunatafuta nyumba kidogo na bado tunaulizanga watu maswali kidogo.
Mhm.
Yeah. Habari yako msichana?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Latifa.
Mtoto amtafuti mtu, angalia sasa. Hii ni nini? Mnaweka tu hizi vitu hapa Latifa, ama mnatupanga hapa?
Si nyumba ni yangu, nyumba ni yangu.
Mofa umeona?
Latifa, hii tuacha tuone tu, hatuna ubaya.
Si mtu akikuwa kwa nyumba yake si huwa anakuwa free na kila eh.
Sasa mnaziweka tu hapa. Okay, Latifa, kama ningependa kuuliza, uko na miaka ngapi?
Si nimekwambia niko na 20.
Juu nangoja bwanako tuongee ongee naye kidogo. Wacha tuongee na mzee. Men to men, si ndio? Tuongojee mzee tuongee na men to men. Hata akikuja mwambie tu hawa ni wageni.
Mhm.
Umesema uko na miaka ngapi?
20. Mtoto wa shule, hebu ona
Ah,
We, utaniharibia simu.
huyu. Ona huyu.
Jaribu kwa
anachukua uniform juu ya nini?
Sasa mnataka tuvurugane hapa.
Eh, hadi mimi
Ah,
Haya, haya.
naweza
Nani, chukua uniform yako.
babe, hao wamekuja wakisema wanataka.
mimi sichukui.
Wewe kwanza usiniite mama juu mimi si mama yako. Eh, ati mama.
Sasa mam, tutasikizana aje?
Ah, na mimi sitaki kusikilizana na wewe.
Kwani nimekukosea?
Nasikilizana nini na wewe? Ama unataka tupigane?
Tumekosana nini? Oh, unaichukulia aje mtoto wako saizi ako kwa mtu ana behave venye ana behave hivi and you don't react as a mother.
Nasikilizana nini na wewe?
Unaanza kusema wacha akae venye anakaa as a mother.
Wacha akae venye. Umejua kuna ile kitu unaweza saidia uone ukweli hii kitu nikisaidia inajisaidia. Ni ukweli.
Ni ukweli.
Na kuna kitu ingine unaweza saidia uone ni kama hii kitu napotezea muda. Juu kama mtoto anaweza acha kitu kama 10K shule na si ati unaokota na si ati ni kazi unaenda. Unaona? Ndio nipate hiyo 10K ama ndio nitoe 5K. Sister yangu aongeze 5K huyo mtoto alipiwe shule. Si hiyo pesa nimetafuta.
Guys, welcome to Kituo Smart KE TV. Mama, utulie.
Unafanya welcome ya nini? Welcome ya nini?
Mama wanasemanga
Welcome ya nini? Unaongea na mimi ama unaongea na ule?
karibu niseme feathers of but some of same feathers flows together.
Niongea, ongea na mimi. Ongea na mimi, ona venye una adabu.
Sasa huyu na mtoto wake wako kimoja.
Ati mtoto wangu, mimi na mtoto wako nini?
Hata mimi nilidhani mama umetulia, wewe ni
Nimetulia nini? Kwani nini yako nilikuwa nimekula ndio nitulie?
mtoto anapiga kelele, unapiga kelele.
Mtoto gani? Mtoto gani?
But la mtoto
Ulikuwa wapi na huyo mtoto akikupigia kelele? Ulikuwa wapi naye?
Mama, si mtoto wake amekupiga piga makofi hapa.
Yaani unaona we uko special sana. We uliona akinipiga? Akinipiga uliona? Uliona akinipiga? Eh?
Mama, unajua mimi nakuheshimu.
Unajishikashika nini?
Nakuheshimu kama mama.
Unaniheshimu mimi ni mamako. Unaniheshimu mimi ni mamako.
Sasa unataka aje?
We unataka aje?
Si mimi nataka tu sikiza mama.
Nakuuliza nisikize nini? Mimi sisikize tu.
Mimi niko hapa
Naambia nani sikiza?
Huwezi sikiza tune.
Ni yeye.
Sasa Mova huyu na mtoto wake kuna tofauti.
Huyu ni nani? Huyu na mtoto wake mgani?
Hata hukuniambia okay.
Ongea na mimi. Ni mimi naongea na wewe, si huyu anaongea na wewe.
Okay. Okay. Okay.
Unamuitaita nini?
Si kwa ubaya mama.
Kwani demu yako?
Mama, si kwa ubaya.
We ubaya gani?
Si utulie.
Nitulie nini? Nitulie nini? Kwani mimi ni maji kwa mtungi unaniambia nitulie? Ehe.
Mama, wazazi wako.
Ai. Wazazi wangu wako wote. Taka, mi si Mkisii. Mi ni Mkakamega na Mjaluo, si Mkisii. Ai. Unacheka nini? Unaona unafurahisha, unafurahisha nani?
Sikufurahisha mama. Sasa nana mama, siwache mimi niongee.
Unafurahisha nani? Nakuuliza uongee nini? Unaongea nini? Unaongea kwanza na nani? Naongea na nani?
Sasa huyu na mtoto wake wako same.
Eh? Unaongea na nani?
Sasa wewe na mtoto wako mko same.
Mtoto gani?
Ah, mimi ndasema tu ukweli.
Unasema nini?
Mama sikiza, si wache nikuulize unijibu ndio tujue vile tutasaidiana.
Eh, basi uliza, si uulize. Kwani una sita sita aje kuuliza?
Okay, mama, si kwa ubaya.
Mm. Eh.
Unajua mimi sijafurahia hapa venye mambo yamekuwa yakiendelea hapa.
Eh. Mm. Mm.
Ulikuwa mzuri from the beginning.
Mm.
But umefika mahali ukakeuka na nikajiuliza huyu ni mama wa aina gani?
Mm. Mm.
Mama, kuna kitu umeongea hapa na ukasema mtu asipokuwa hayuko shule anaweza jiuza.
Nimeongea nini? Eh. Eh. Eh, najiuzanga na wewe. Si wewe ndio unaninunuanga. Kwani hujui wewe ndio unaninunuanga? Najiuzanga kwako. Kwani unaona naogopa kukuambia hivyo?
Sasa mama, sina
Si najiuzanga kwako na wewe ndio unaninunuanga. Ama si wewe ndio unaninunuanga? Eh.
mimi nakununuanga.
Eh. Wewe unaninunuanga. Ama tuongee nini na wewe?
Mama, si tuongee tu kwa heshima. Mama, ni watu wengi wanakuona hapa na si kwa ubaya.
Tunaongea nini na wewe? Nakuuliza tunaongea nini na wewe?
Sasa mama, acha nikwambie.
Kwani wewe ni mtoto mdogo mwenye watu wanatuona na wewe ni mzee uko na ndevu nasema ati tuongee.
Sasa mama, kuwa na ndevu shida iko wapi?
Si wewe ni mzee, najiuzanga kwako.
That is why I'm here. Na nasema watoto wanakuona hapa.
Eh. Eh, watoto gani?
Kuna rika yenye Hey, mama.
Rika gani? Rika gani?
Mova, unajua mimi nachoka kufanya interview na huyu mama.
Ati mama. We kwanza usiniite mama juu mi si mama yako. Ati mama. Mama gani? Ukishikashika mtoto wangu kwa matiti ukiniita mama, hata una adabu.
Uliona nikishika? Uliona nikishika?
Nilikuona.
Nilishikia wapi?
Nilikuona ukimshika matiti. Hata una adabu. Ati mama, mama. Kwenda huko. Mama mgani?
Nataka utulie basi nikuulize maswali.
Nitulie nini? Nitulie nini?
Okay, so, si kwa ubaya. Mama, huyu mtoto mara ya mwisho mliishi na
Niambia nitulie. Wacha kunisumbua na mtoto. Niko na watoto. Kwani ni yeye nimetegemea peke yake unashinda ukiniambia mtoto, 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 mtoto. Mimi niko na watoto, si ati niko na mtoto, niko na watoto. Ukimtaka si umuoe. Si amekwambia hataki shule anataka kuoleka, si umuoe.
Nani anaweza oa mtoto kama huyu wako?
We maybe unaweza muoa. Ukimshika matiti si ulikuwa unamwangalia kama amekoma ama
My people, just tell me something what I can do with this mother. Yaani niambie tu kwa hii live chat.
Siniongeleshe nini?
Sasa mama, tutasikizana aje?
Na mimi sitaki kusikilizana na wewe.
Kwani nimekukosea?
Nasikilizana nini na wewe? Ama unataka tupigane?
Tumekosana nini? Oh.
Nasikilizana nini na wewe? Nini nasikilizana na wewe?
Sasa Mova, mimi nimekosa nini hapa?
Tunasikilizana nini na wewe? Ati tunasikilizana nini na wewe?
Hey.
Tunasikilizana. Ai. Usiniambie vitu za ujinga kusikilizana. Tunasikilizana nini? Eh?
Unajua mimi ndaacha uende na usinipigie simu tena uniulize kuhusu mtoto wako.
Na si ninaenda tu. Kwani without kukaa na huyo mtoto si nina survive? Ama huyo mtoto ako na tumbo yangu? Hai, ni nini yangu huyo mtoto ako nayo?
Unajua unarekodiwa.
Haina shida. Kwani hiyo ni ngori? Na mimi hata hiyo kitu inishtui mahali. Kurekodiwa, kukosa, hiyo hainishtui. Kwani inanishtua na nini? Nanishtua na ke? Ni nini inanishtua nayo? Si ni wewe nauliza.
Mama, tukisema ni wewe unachangia kuharibu mtoto wako, nitakuwa nadanganya.
Kuchangia nini? Kwani mimi nani aliniharibu? Mama yangu.
Kama wazazi wako wangekuachilia pia wewe, ama walikuachilia ama waliku na Mova, we Mova, unaona there's a very big difference here.
Ah, we enda huko, we una kitu unaweza niambia. Wacha kuniambia vitu hapo.
Ukiangalia mama na msichana kuna kala mbili tofauti.
Kala mbili tofauti eh.
Wewe unaweza kuwa uliiba huyu mtoto kwa hospitali.
Ni muibe wa nini? Ni muibe wa nini? Kwani mimi siwezi zaa ndio niibe?
Okay, lakini mama, si tuongeleshane tu kwa heshima hapa.
Eh, sasa ongea kwa heshima nikusikie.
Haya, ba sawa. Thank you. Mama, sikiza one. Unajua mimi nilipata huyu mtoto wako na mimi nafanya na media hapa.
Mm.
Hii inaitwa Kichwa Smart Cake. Hata sijakuelezea zaidi.
Mm.
Unajua mama, sisi hapa tunasaidianga watu wanajirectify from there.
Mm.
Yani hata mimi ukiwa na shida na kitu itokea hapa, mimi tunaweza saidiana.
Mm. Mm. Mm.
Ndio mimi nilikuwa nakuuliza tu. Si hata sikuwa na ubaya.
Mm.
Wewe unaona tufanye aje huyu kijana na mtoto wako? Hiyo tu, hata mimi sikuwa tuongee vibaya.
Mimi sasa kitu naweza kuambia hapo chenye unaweza fanya huyu kijana na huyo msichana.
Asante mama.
Msichana yeye arudi shule, kijana ashikwe akae ndani. Hiyo tu ndio kitu naweza kuambia.
Na sasa mtoto wako itakuwa aje?
Mm.
Si mtoto ni wako?
Si mtoto ni wangu, ama washikwe wote, ama aende approved school. Juu akipelekwa shule ya kawaida hatasoma. Eh.
Wewe na huyu sister yako mnakuanga in good terms?
Eh.
Na nini kilichofanya? Ndio umeeleza hapa kwa follow up, lakini maybe si ku understand. Mbona nini kilifanya uko na watoto, ulisema uko na first born ni kijana na huyu msichana huyu ni second born, si ndio? Nini kilifanya uchukue msichana upeane nje kuliko kijana? Kuuliza si vibaya.
Watoto wote wako nje, hakuna mtoto niko naye. First born kijana ako na ndugu yangu ako Kayole.
Kijana ako wapi? Wapi? Ako Kayole, eh?
Eh. Alafu msichana bado ako na sister yangu ako Zimmerman. Eh.
Huyu mwingine mwenye tumekuwa na yeye.
Eh.
Sikatai kama Kozima ama whichever, I don't know.
Mm. Mm.
But we unaichukulia aje mtoto wako saizi ako kwa mtu ana behave venye ana behave hivi and you don't react as a mother. Unaanza kusema wacha akae venye anakaa as a mother.
Wacha akae venye. Umejua kuna ile kitu unaweza saidia uone ukweli hii kitu nikisaidia inajisaidia. Ni ukweli.
Ni ukweli.
Na kuna kitu ingine unaweza saidia uone ni kama hii kitu napotezea muda. Juu kama mtoto anaweza acha kitu kama 10K shule na si ati unaokota na si ati ni kazi unaenda. Unaona? Ndio nipate hiyo 10K ama ndio nitoe 5K. Sister yangu aongeze 5K, huyo mtoto alipiwe shule. Si hiyo pesa nimetafuta. Anataka nimsaidie aje?
Na mbona hii pesa haikuumi wakati anafanya madharau hapa? Mbona haikuumi kama mzazi?
Inaniuma, inaniuma. Si umesikia inaniuma juu nimemwambia akaniambia niende shule niende nichukue. Si amenijibu hivyo, niende nichukue.
Uende uchukue.
Niende nichukue. Sasa kama ataniambia niende nichukue, bado niko na time ingine nataka kuteki kuongea naye. Nambembeleza nini?
Wacha akule kiburi yake.
Na mam, kuna kitu imesemekana hapa, mtoto akasema wewe ulimharibu mapema. Yaani ulimharibu, mama ndiye alifanya mimi niharibike, mama aliniharibu mapema. Na akasema, I'm sorry to say this cause ni pia swali na hafu kuuliza. Mam, huwa unajiuza Kawangware. Yeye alijuaje?
Mimi sijiuzangi. Mimi sijiuzi Kawangware. Kawangware nimeweka kibanda yangu.
Ya kunini?
Mimi nauza fruits, nauza kienyeji, nauza vitu zangu. Hata ukitembea Kawangware nitakuonyesha soko yangu. Sasa siwezi achilia soko niende nijiuze, hiyo time sina.
Na siku gani wewe umai take time yako, maybe uite huyu mtoto ukae naye kama mtoto wako, umadvise. Yaani tu kama mama, useme leo mtoto wangu kuja tukae chini na nikuongeleshe kama mama mzazi. Ni mara ya mwisho uliokaa na nini kama mzazi?
Huyu ukimuita akikuja akiingia kwa nyumba anaingia anabadilisha nguo anapitia mlango ingine amepotea.
So hapa ulisema mara ya mwisho.
So mimi nilichoka na yeye.
So ulisema mara ya mwisho mlionana 5 years ago.
Unaona? Mimi nimemaliza 5 years kama sionani na yeye. Juu ya nini? Ya kiburi yake.
Kumaanisha aliharibika akiwa nyumbani.
Aliharibika akiwa kwa anti yake, si ati akiwa nyumbani. Aliharibika akiwa kwa anti yake.
Anti yake ako na bwana.
Si ako na bwana. Mimi nimejaribu hata huyu mtoto aende boarding imenishinda. Akienda boarding anaacha vitu shule, anakimbia anarudi kwa anti yake. Sasa nitafanya aje?
Mimi kenye nasikia alipiga anti yake mawe ya kichwa. After hiyo furugu ilikuwa sijui kama sister yako amekwambia.
Aliniambia, alinielezea. Alinielezea akaniambia wakati msichana alitolewa kwa kijana, walifika kwa njia wakafurugana, msichana akaokota mawe akamchapa naye na akapotea.
Na akapotea.
Na akapotea mpaka wa leo haonekani.
Si mimi leo ndo nimemtafuta leo. Ilikuwa jana wakati tuliongea naye kwa simu. Nikikwambia una hafu kukuja mama, auntie yake, sister yake, sister yako, yeye ndiye alinipea namba yako. Akasema hii mambo mimi nimejitoa, chukua hii namba pigia mama yake. So unaona? That is why mimi nilikupigia simu. Mimi sikukupigia kwa ubaya. That's why we are here tujue what we can do. Unaona? Lakini wewe unaniongelesha vibaya. Mimi ni kama mimi mubaya, ni kama mimi nimekukosea.
Na kuongelesha vibaya juu hata we umenihatak.
Hakuna mahali nimekuhataka.
Unaona, badala ungenikuja pole pole umenihatak. The more umenihatak, hata mi nikaona wacha hata mi naye ni pressure yangu ikapanda juu the more unaniattack na maneno, hata mi hiyo maneno inaniuma juu hakuna mtu anaweza kubali mtoto wa miaka 16 aoleke aache shule.
Kama mimi nilikuhataka pole. But mimi sikujua kama nilikuhataka cause mimi So mimi nishakusamehe.
Na hata kama mi nilikufuruga pole. Sorry, kama nilikufuruga pole.
Mimi sinanga kirachi na mtu yote just I understand venye nini wanakaa my nini wanaitwanga aje clients wangu venye wanakuanga.
Na hata mi sinanga grudge na mtu.
So ma'am, what do you can maybe nini unaweza ambia sister yako kwa kamera pale?
Mimi kitu naweza ambia sister yangu hapo kwa kamera ni pole juu mtoto angali mdogo, maybe alifanya kwa hasira. Pole, amsamee, asimbebe.
Ambia mtoto wako kitu.
Na mtoto msichana wangu namwambia achane na huyo kijana juu huyo kijana anamuharibu tu, aachane na yeye, arudi shule asome, masomo itamsaidia baadaye.
Masomo itamsaidia baadaye. Babake mnaongea ama hamuongei?
Tunaongeanga na yeye siku moja moja.
Na mbona hujaiambia baba, maybe uchukue mtoto umweke kwa mikono? Juu ulisema babake alikuwa malaya, si ni ukweli? Mnaongeanga ulizaa na yeye watoto wangapi?
Tunaongeanga lakini hatuongeleangi story ya kurudiana, kuulizana, a a. Tunaongeanga tu story zingine, watoto wanaendelea aje hivyo tu, lakini ati maneno ya kurudiana, mimi nikishaachana na mtu sirudianangi na mtu.
Ulizaa na yeye watoto wangapi?
Nimezaa na yeye watoto wawili, kijana mmoja, msichana mmoja, na sina mtoto mwingine, ni hao tu.
Uko tu na hao watoto wawili tu?
Ni hao tu wawili.
Huyu, okay, oh, sasa hii jina Latifa ni ile ya Coast Mombasa.
Niko na Tifa na niko na Hassan.
Sasa Hassan ni kijana. Latifa ni huyu hii sumbua yako.
Hii sumbua yangu hii.
Pole. Naweza sema sumbua yako niamkie na kofi tena, wewe sikuamini. Sasa okay, wewe unataka tufanye aje kama mama mzazi? Kijana ametoroka akaenda na msichana pia alitoroka.
Hao watu mimi sasa nyinyi kitu yenye mtafanya juu mmetaka kunisaidia ni munitafutie huyo kijana, munishikie huyo kijana.
Hatujui.
Mkishamshika juu sasa nyi wakati mtawatafuta ninyi mtaniambia mumewapata wote ama mumepata kijana peke yake.
Mam, mimi sitaki kuongea mambo mengi. Just give your That boy a word. Neno tu liko ndani yako. Mwambie.
Mimi neno yenye naambia kijana aachilie msichana, msichana afanye nini? Msichana arudi shule. Kijana kama anataka kuoa atafute msichana mwingine aoe.
Nimekuwa najaribu kuangalia hapo kama kuna dawa za kichwa nimeza, nasikia nauma na kichwa.
Pole, kichwa itatulia tu. Utameza painkiller.
So I think that is the case. My people, I think pia nyinyi mmejisikilia. I have been just to have a cool, naumwa na kichwa. Just to have a cool conversation kati ya mimi na mama. Tuone mambo inaendelea namna gani. Na ni kijana ananipigia. Tuone anasema aje, ni kijana huyu mwenye ako na msichana, alikuwa na msichana wake.
Sawa.
Na hana heshima, anani reverse call. Ah, nimekata. Sijui anataka aje ama amenicall kimakosa.
Hebu jaribu, hebu mpigie usikie.
Imechikata bila kujua.
Pigie usikie anataka kuambia aje.
Mimi nasikia mama, lakini mama ungekalisha mtoto mtafutie approved school. Kama si approved, mtafutie counselor. Unaona ukimtafutia huyu mtoto hajaenda sana. Mtafutie tu counselor. Hello.
Oya, halo.
Niambie.
Hiyo ujinga wako wachane na sisi.
Sasa bro, umenipigia simu kunitishia?
Wachane na sisi, wachane na sisi.
Wachane na sisi.
Mamu wako wote. Si nimekwambia?
Yeah.
Talk to them.
Yako, wachane na sisi.
Sasa juu wawachane na nyinyi juu sasa mko pamoja, naomba au vijana wawakujie usiku mushikwe sasa.
Hii ulitupata pamoja, sasa mambo ya kutenganisha sijui imetokea wapi.
Sasa mtashikwa mkiwa wote pamoja, mtashikwa wote.
Sawa, ita mapolisi hatuogopi.
Sawa.
Bro nikuulize.
Nini uliza?
Unani threaten, si ndio?
Mimi sijakuthreaten, wewe unatakaje?
Sasa wewe umeenda tena ukachukua mtoto.
Muda si ulipata pamoja na yeye.
Eh?
Sasa shida iko wapi?
Bro ukijipata ndani don't blame me.
Sawa, wewe fanya kile unaweza fanya tuone.
Bro unajua bro how old are you? Si kwa ubaya.
Hadi mimi sijui miaka yangu.
Haujui miaka yako, si ndio?
Eh,
Na unabonga shit venye unabonga, si ndio?
mimi huongea hivi.
Wewe ongea hivyo. Pe bibi yako simu. Pe bibi yako simu. Mwenye mnajiita bibi yako, mupee simu.
Na useme vizuri, si unasema na fujo aje.
Aya, mupee simu, mupee simu.
Ako hapa anasikia, wewe sema kile unataka.
Latifa.
Hmm?
Aki wewe ni sumbua.
Ati sumbuaji, umeona mamangu pia nisumbua kama mimi.
Latifa yani.
Alikuwa anasema mimi ni nyoka. Sasa si mtoto wa nyoka ni nyoka.
Sasa mko wapi?
Si lazima ujue.
Latifa, fanya hivi. Nikwambie kitu kimoja Latifa.
Sema.
Jifikirie tafadhali.
Nishajifikiria tayari hadi before hadi wewe uniambie.
Ushajifikiria.
Ah.
So uamuzi wako ni upi?
Shaamua, kwani wewe ni huwezi fikiria hiyo?
Shedi uamuzi wake ni wake, wetu ni wetu.
Bro hata wewe huwezi ona unabebwa ufala.
Mbona wewe ndio unabeba ufala juu unafuatilia maisha ya mtu.
Mbona umejipin? Mbona umejipin?
Hakuna. Wewe fanya shughulika na maisha yako.
Sawa, mimi sina ubaya. Fanya hivi. Fanya hivi, bro fanya hivi. Poteeni Kenya, sawa?
Unasema nini?
Poteeni Kenya. But mkikuwa Kenya,
Kenya sio babako, Kenya ni ya kila mtu. Kila mtu alizaliwa Kenya. So usiambie mwingine atipotea potea.
Okay, I will be dealing with you properly. Sawa?
Hiyo ni vitisho ndogo.
Sawa, kama ni vitisho ndogo ni sawa. Mimi sina ubaya. Wache ikuwe vitisho ndogo. Sawa?
Sina kuna kusikia, ongea.
Wache ikuwe vitisho ndogo ndugu yangu. Sawa?
Mimi siwezi sema sawa.
Na aya.
Umemaliza ama?
Nakutakia kila laheri. Sawa?
Wewe ni mjinga tu kila siku.
Wewe fala.
Sawa, sawa, sawa. Mubarikiwe. Endeni mkakulane, endeni. Wamekata simu. Mam, wako pamoja. Tufanyaje?
Ndio nimekwambia uwatafute. Nilikuwa najua wako pamoja. Sasa ni utafute unishikie huyo msichana na kijana.
Wewe. Hata kama mimi sijaisumbua mamangu, kama nimewahi kusumbua, I'm sorry for that. Kama tu nimewahi kusumbua mamangu, pole kwa hiyo.
Because we are all human being. Mamangu, kama unaona hii video na mimi nimewahi kusumbua siku moja, pole. Because we are all human beings. Mam, huyu mtoto akipatikana, mchukue mpeleke kwa shule inaitwanga approved school.
Yes.
From there, kwanza apelekwe kwa inaitwanga counseling and guiding. Hiyo. Akitoka pale mpeleke approved school.
Sawa.
Mama, mimi sina lingine. I will do my best. Kama nitampata basi, mimi nitakuombea. Mr. Moffat, wherever you are, tuko hapa. Moffat, tuanze hiyo mambo.
Hatuwezi lala.
Kuwe masniper. Leo hatulali. Tukitaka tunawatafuta live on camera. Leo live tukitafuta watu. My people, mimi nimesema thank you. Tupatane next time. Bye bye.